Wa mbinguni. Ningeomba nitege sikio na uweze kupokea lile ambalo limeandaliwa kupitia somo hili. Niombe nisome na wewe kitabu ambacho kimekuwa cha kuanza kabisa somo letu, Zaburi ya 34 na mstari wake wa 7. Biblia inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa mbinguni huwa wanafanya vituo na kuwazungukia wale wamchao Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika hufanya vituo akiwazungukia watu na anawazungukia watumishi wa Mungu usiku na mchana. Na ile Zaburi ya 91 91 kisoma pale kwa 11 inatuambia kwamba, inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Malaika hawa ni walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ni walinzi. Malaika ni nani ambaye tunayemsema? Ukisoma ile Ufunuo 21, 21 kwa 12, utaenda kuona yako makundi 12. Majeshi ya malaika maelfu. Malaika wako ni majeshi wengi sana, ni wengi, ni maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu vitabu vinaweza kuwa vingi, nitaomba tu uandike, hatutakuwa na muda wa kusoma. Ibrania ile 12 kwa 22. Na katika tafsiri ya Kiyunani neno malaika liliandikwa au waliitwa angelos. Angelos Kiyunani wanaita angelos. Lina maana sawa na mtumishi aliyetumwa. Na maana kwamba angelos aiza malaika ni sawasawa na mtumishi aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina malaika sio Kiswahili. Hapa Kiswahili ni mtu aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Alechangiwe mama. Sasa jina malaika ndo wakawa wameita Kiebrania. Kiebrania wanawaita malaika. Inamaanisha mjumbe wa Mungu na anayetumiwa kwa malaika ni mjumbe wa Mungu ambaye anatumiwa kwa, na maana kuna watu ambao hawa wa malaika Mungu anawatumia waende kwa hao viumbe aiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Mjumbe wa kawaida miongoni mwa watu. Malaika hawa wanatumwa kwa, wanakuwa ni wajumbe kawaida kwa ajili ya maisha ya watu. Tukisoma ile Ayubu 1:14 na tukisoma Luka ile 9 mstari wake wa 52. Malaika hawa wanaenda kwa manabii.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika hawa wanaenda kwa manabii. Tukisoma ile Malaki 2:9, Malaki 3:1, samahani, Malaki 3:1 utaona hapo. Lakini pia malaika hawa wanaenda kwa kuhani. Tukisoma ile Malaki 2:7 wanaenda kwa kuhani. Malaika vile vile wanaenda kwa wainjilisti, watumishi wainjilisti. Ukisoma Ufunuo 1:20 utaona. Maajenti kama kitu ni kama mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tauni. Samueli wa pili na mstari wa 24 hadi 16 unaweza ukasoma. Lakini vile vile hutumiwa pia kwa nafsi ya pili ya utatu kama malaika wa uwepo wake. Malaika hawa wanatumiwa kama nafsi ya pili ya utatu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hawa wanatumiwa kama vile nafsi ya pili ya utatu kama malaika wa uwepo wake. Nikisema uwepo wake ina maana uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Isaya 63:9 unaweza ukaona. Ni wajibu wa kiti cha enzi au wa ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Waebrania imeandikwa malaika ni roho waliotumwa kwa hudumu wale watakaorithi katika kitabu cha wale watakaorithi. Tukisoma katika kile kitabu cha Waebrania imeandikwa kwamba malaika ni roho waliotumwa kwa hudumu wale watakaorithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaorithi wokovu. Ndio maana tukiangalia hiyo Waebrania 1:14 utaona hizo habari. Watakaorithi wokovu ni kina nani? Ni swali. Wale watakaorithi wokovu watakuwa wakina nani? Ni watu walio na agano na Mungu kwa njia ya damu ya Yesu. Mtu yeyote aliyempa Yesu maisha yake analo agano na Mungu kwa damu ya Yesu, amekuwa mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu amekuwa ni mrithi, yule ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika wapo ili wamhudumie mtu huyo. Yule mtu ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo na kurithi ile damu. Malaika hawa wanafanya kazi kwa ajili ya kulinda huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amechangiwa. Lakini vile vile amekuwa mrithi na malaika wapo ili wamhudumie kama vile watu wasioamini wanavyotegemea mapepo. Wako watu ambao wasioamini wao wanategemea mapepo, wanategemea majini, wanategemea mizimu, wanategemea wafu. Watu wengine wanategemea mababu, wakifikiri labda babu anamsaidia. Watu wengine wanategemea watu waliokufa, wakifikiri kwamba watu hao waliokufa wanakuwa na changizo ya kuwasaidia katika maisha yao. Amen, amen. Mpaka wengine wanakuwa na hali ya kutokumwomba Mungu eti kisa yuko babu yake ambaye anamlinda. Sasa watu hao ni vigumu sana malaika hawa kufanya kazi, ni vigumu sana malaika hawa kufanya kazi kwa ajili ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini malaika wanafanya kazi kwa kulinda yule mtu ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu. Viumbe walio na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika hawa wanafanya kazi kwa kuwalinda viumbe vilivyo na mwili. Lakini pia malaika hawa huchukua jina la Mungu, huchukua jina la Mungu. Wao ni njia ambayo Roho wa Mungu anatenda kazi ya kutimiza mapenzi yake. Wanakuwa na tabia ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wa malaika ambao tunaowasema wanakuwa na tabia ya kusudi la Mungu, na kwa hiyo wanamdhihirisha yeye Mungu wakati wanapokuja kufanya kazi, wakati wanapokuja kulinda, wakati wanapokuwa pamoja na wewe, wanakuwa wanafanya kazi kwa kumdhihirisha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina.